Bondia Chris Eubank Jr amezidi kumwongelea bondia Conor Benn baada ya bondia huyo kutangaza kwamba hana hatia machoni pa umma, na hiyo inatokana na baada ya kukutwa na kashfa ya kutumia dawa zilizokatazwa katika michezo. Bondia Chris Eubank Jr pamoja na Conor Benn walikuwa wamepangiwa kupigana katika pambano ambalo lilipewa jina kwamba ugomvi wa kifamilia, manake baba zao pia walishia kupigana katika miaka ya nyuma. Pambano lao lilipangwa kufanyika mwezi Oktoba, lakini liliahirishwa kutokana na sababu hiyo. Na sasa bondia Chris Eubank Jr anatarajiwa kupigana na bondia Liam Smith katika pambano litakalopigwa mwezi Januari mwaka 2023. Kumbuka huyu Chris Eubank Jr na bondia Liam Smith watapigana katika pambano hilo wakiwa na kumbukumbu kadhaa. Kumbukumbu ya bondia Liam Smith ni ile pambano ambalo lilishinda dhidi ya bondia Hassan Mwakinyo, pambano lilofanyika kule Liverpool, Uingereza, Septemba 3 katika jiji la Liverpool. Pambano liloshuhudiwa bondia Hassan Mwakinyo akipoteza kwa TKO ya raundi ya 4. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia Liam Smith anaelekea kwa kujiamini, huku Chris Eubank Jr akisema amefanya maandalizi ya kutosha kwa kuwa atatumia maandalizi aliyofanya wakati wa pambano lake na Conor Benn. Taarifa ambazo zilikuwepo juu ya bondia Conor Benn ambaye alikutwa na shutuma hiyo ya kutumia dawa zilizokatazwa michezoni, ilisemekanika kwamba alipimwa mara mbili na kukutwa na matumizi hayo, lakini aliendelea na maandalizi ya pambano lake dhidi ya Chris Eubank Jr. Licha ya juhudi kufanyika, lakini pambano hilo lilifutwa. Katika chapisho refu katika mtandao wake wa kijamii wiki ya jana, bondia Conor Benn alidai kuwa timu yake imethibitisha kutokuwa na hatia na ukweli utajulikana hivi karibuni. Lakini bondia Chris Eubank Jr akijibu taarifa hiyo iliyotolewa na Benn, aliweka video katika ukurasa wake wa Instagram akimtaja mpinzani wake huyo na kumwambia kwamba akubali kwa alichokifanya. Story imekuwa ndefu sana baada ya miezi mitatu ya ukimya wa redioni, lakini hakuna anachoweza kusema au kitachomfanya kubadilisha maoni kwa umma, alisema Chris Eubank Jr akimtaka bondia huyo kukubaliana na matokeo. Chris Eubank Jr amemtaka bondia Conor Benn kuomba radhi mashabiki, kwani anasema sifa yake imechafuliwa milele. Msamaha ndio unahitaji tu kuwapa mashabiki, sio kwangu tu. Watu walionunua tiketi, watu waliosafiri, walilipa pesa, wao ndio wa kuwaomba msamaha, kwani uliwaangusha, alisema bondia Chris Eubank Jr. Akamwambia njia pekee ambayo inaweza kuthibitisha yeye kutokuwa na hatia, basi aweke video katika ukurasa wake wa kijamii akichomwa sindano ya kupimwa vipimo vya dawa zilizokatazwa michezoni na majibu kuwekwa live hadharani. Kwa hiyo ndio hivyo, Chris Eubank Jr amemtaka Conor Benn kuomba radhi kwa mashabiki wake, anaamini hakuwatendea haki. Chris Eubank Jr kwa sasa anajiandaa na pambano lake dhidi ya Liam Smith iliyopigwa Januari mwaka 2023 dhidi ya bondia Liam Smith. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description. Zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, unao nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.